Rabbi baraka amani zimfikie Hashima Muhammadu mdhamini mwenye tabia laini. Barik ilahi, barik ilahi ahla Zahra.
Mashaallah, mashaallah.
Naam, ndugu yangu, nimemchokoza kidogo Sheikh Muia, na mimi najua kuimba Sheikh Muia, lakini nilikuwa nikiimba zamani zamani. Introduction hii inaonyesha kwamba kuna tukio la kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini tutalijua mwishoni. Hebu kidogo tukionana na Sheikh Muia huwa hatumuachi, kwa sababu yeye ana mambo yake makubwa. Nimsogezee kipaza sauti kidogo tumsikilize sote kwa pamoja, alafu inshallah nami nitakuja kusummarize. Karibu Sheikh Muia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo tumetoka kumsikia shekhe hapa, ametutolea maelezo mafupi, lakini kwa kummadihi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kweli jambo lipo, lakini kama ilivyo desturi, sasa ndio huwa inafuata yenye kufuata.
Mashaallah.
Lakini shekhe, kwa sababu leo umenichokoza kwa bayati,
Naam.
mimi watu wamezoea kuniona katika makamu ya sika. Sasa leo mimi naomba nikuunge mkono kwa hiyo bayati yako katika mlango wa tatu.
Mashaallah. Tayeb.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Walamma أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية
Sallallahu alayhi.
وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه. الله
Allahumma salli wa sallim.
نقله إلى مقره
Allah.
من صدفة آمنة الزهرية،
Sallallahu alayhi.
وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية،
Sallallahu alayhi.
وصبا كل صب لغبوب نسيم صبا.
Allahumma salli wa sallim
وكسيت الأرض بعد طول جدبها، وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا،
Sallallahu alayhi.
وأينعت الثمار وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناء،
Allahumma salli wa sallim.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية،
Sallallahu alayhi.
وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه،
Allahumma salli wa sallim.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم واحتست العوالم واحتست العوالم من السرور كأس حمية،
Allahumma salli wa sallim.
وبشرت الجن بأظلال زمن، وبشرت الجن بأظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره ولهج بخبره ولهج بخبره ولهج بخبره كل عبر خبير وفي حلا حسنه تاء.
Allahumma salli wa sallim.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها فقيل لها فقيل لها، وأتيت أمه في المنام فقيل لها فقيل لها قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا، وسميه إذا وضعته محمدا، محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sheikh Omar, jazakallahu khair.
Amin, amin.
Nini maksudi ya kutuonyesha vitu vitamu hivi? Inaonekana kuna jambo Sheikh. Kuna jambo gani Sheikh? Hebu tuambie kidogo.
Wallahi swali zuri shekhe, na kweli jambo lipo, na ndio maana nimekuwa na bashasha kubwa, kwa sababu nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo hili linampendeza kila aliyekuwa mmoja wetu.
Naam. Naam.
Ni jambo la kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale madrasani kwetu siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 8, ambayo itakuwa ni mwezi 28 Muharram, katika kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, lakini na pia na kummadihi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale Thanawia Temeke Vetinari
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Okay. Mashallah. Mwaka huu
mwaka huu. Naam.
unatualika nini Sheikh?
Kwa kweli katika kualika, kama ilivyo desturi, hii ni mikusanyiko ya kheri.
Naam.
Miongoni mwa mikusanyiko ya kheri tunatakiana kheri, kwa maana kwamba shughuli bila kujiwa na watu wa kheri haijakuwa shughuli.
Naam.
Hivyo nachukua fursa hii kualika watu wote wenye mahaba na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuwepo pale, kwa sababu kutakuwa kuna mambo mengi mazuri katika dini.
Mashallah.
Kutakuwa kuna kasida, kuna Qur'ani, kuna mawaidha, kuna mambo kila unalojua wewe katika dini lililokuwa zuri, basi pale ndo viwanja vyake.
Naam. Mawaidha mara nyingi labda mashekhe wanahudhuriaga katika jambo hilo.
Hakika mashekhe wanahudhuria, na safari hii miongoni mwa mashekhe ambao tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu na yeye pia atukubalie, lakini Mungu ampe afya njema, ni huyu ninayeongea naye hapa, Sheikh Uthman Maiko.
Nitakuja inshallah, nitakuja.
Insha Allah.
Na shughuli mashekhe wetu wengi ambao tunaona kwa vyombo pengine watakuwepo, tuje tuwashuhudie live, watakuwepo.
Hakika kabisa hutokuwa peke yako, ni jambo la watu wengi, na jambo lile ni la mashekhe wengi, mashekhe karibu Dar es Salaam nzima.
Naam. Mashallah.
Anayekosa kuja pale ni kwa dharura tu, lakini mpaka hivi sasa mashekhe wote tumeshawapa taarifa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kuwa watafika insha Allah.
Naam. Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, Sheikh Omar Muhia Allah amlipe kwa kusoma kwa ujuzi, lakini pia kutukaribisha katika jambo hili. Shughuli ni nyingi sana Tanzania, lakini miongoni mwa shughuli kubwa ni shughuli yake, ni shughuli kubwa kweli kweli. Alhamdulillah, inafanyikaga maandalizi zaidi makubwa, masha Allah. Lakini pia naambiwa ni mimi tu sijawahi fika, lakini wazungumzaji wote hiyo ni shughuli yao, sio Sheikh Omari, ni mtu mwingine tu. Alishawahi kuniambia, we kwani hujaalikwa Thanawia kipindi hicho? Leo ni maulidi yao, wewe unaenda maulidi gani? Nikamwambia kuna maulidi pahala ninaenda. Aha, hujawahi kwenda Thanawi? Nauliza kwani wapi? Ah, basi kila mtu yupo huko. Basi nami mwaka huu alhamdulillah, hata nisingepewa mwaliko, wanasema mwenye macho haambiwi tizama, na si kila kitu mpaka uitwe.
Amin, amin.
Ningeenda nikashuhudie karamu hiyo.
Mashaallah.
Hili ni jambo la kheri.
Na kama alivyosema, lengo ni kumsifu Mtume, ni kusherehekea kwa ajili yake, na haya ni masala khilafia. Wanachuoni wengi pia wapo ambao wameyasemea. Leo sio siku yake, lakini nataka kusema tu Sheikh Muia leo katutembelea hapa. Unajua shughuli ni watu, na shughuli mara nyingi inabeba mambo mengi. Kwa hiyo mimi namsaidia kualika wale watu ambao wamepata mwaliko na tarehe hii inshallah waje kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, waje katika hadhara hii. Lakini kuna dhurufu, mimi nina imani kuna mazito mengi, kuna vikao, sio ni shughuli tu imeandaliwa basi. Pia vile vile mara nyingine kuna gharama nyingi, mara nyingine mahesabu hayajaenda sawa. Pia nafikiri hakulisema, lakini mimi najua tu lazima mambo haya kidogo kidogo yawepo, na hata kama amekamilika hakuna ziada mbovu. Kila utakachojitolea katika shughuli kama hizi, hiyo ni kheri na jaza yako utaipata kwa Allah. Wale ambao majambo haya ni yao na wana ushabiki na mapenzi ya Mtume Muhammad, wala halioni kama waweza shangaa mtu mmoja tu asema hilo niachieni mimi, hilo niachieni mimi. Basi inshallah kheri. Sheikh Omar, ungetupa mawasiliano, changamoto gani na nini utawaeleza watakao kutafuta katika mawasiliano hayo, au pengine kwa kutaka kufika sehemu hiyo lengwa, basi kwa mawasiliano hayo, kwa sababu tumepata bahati mbele yetu ya kuwa na vyombo hivi, basi inshallah ujumbe utakuwa umefika, Waislamu watakuja na wengine watakuja kimioyo inshallah na kiroho tutakuwa pamoja na wao.
Naam. Ni kweli shekhe, kama ambavyo umegusia hizi nukta. Kwanza anwani, namna ya kufika pale. Pale kwa mtu anayetokea kokote kule, lakini akawa anapitia njia ya Tazara, basi aje mpaka msikiti wa kwa Kishki pale vetinari, ateremke, kisha apite pale sheli pale kuna oil com pale, afanye kama anakwenda Mwembe Yanga, wala usiulize, nenda na hiyo barabara, utaona tu ukishamaliza ukuta upande wa kulia, ukifika hapo utaona shamra shamra upande wa kushotoni kwako, utasikia maspika, utaona vurugu za watu wanaingia pale na kadhalika. Kwa anayetokea kwa mfano Mtoni, Mbagala, Kurasini na maeneo wa mfano wa hayo, basi afike kwanza Mwembe Yanga. Akishafika Mwembe Yanga afanye kama anakwenda vetinari, naye pia wala sipati tabu ya kuuliza, atatembea mwendo kama dakika 5 kutoka pale Mwembe Yanga, basi kuliani kwako utaona hizo dalili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni kweli kabisa mapungufu yapo mabwana, kwa sababu shughuli zetu hizi za kimadrasa tunatamani tufanye katika kuziweka katika sura iliyokuwa ya sawasawa, lakini kutokana na hali za kibajeti huwa inatusumbua kidogo. Hivyo basi atakayetuletea vitu si lazima pesa. Ukituletea mchele, ukituletea mafuta, ukituletea vinavyoambatana na vitu kama hivyo, kiukweli sisi pale tunapika chakula kingi, kwa sababu watu wanakuja wasiopungua 3,000 wasiopungua. Kwa hivyo wewe mwenyewe utapima kwamba watu 3,000 ni wingi wa kiasi gani kama ni mchele, kwa sababu huwa hatupunguzi kilo 600 kwendea juu. Kwa hivyo kilo 600 peke yake inahitaji karibu dumu kubwa 6 au 7 za mafuta na mfano wa hayo mpaka kitoweo chake. Kwa hivyo hayo ndio mapungufu yetu makubwa, tunaomba mtusaidie insha Allah panapo uwezo, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Lakini katika upande wa anwani yangu binafsi, namba zangu mimi ni 0655 089523.